Naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Nilikuwa najaribu kupitia mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, nikaona wale wabaya wanaolichukia taifa letu, wanaokichukia Chama cha Mapinduzi, ndio watu pekee ambao walishangaa kuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufanya ziara nchini Urusi. Sasa kitu ambacho huwa najiuliza na ambacho huwa nataka watu waelewe, ukiona adui yako anakushauri wewe, jua anakushauri ujinga. Kwa hiyo wale wote wanaoshauri, oh, sijui Mheshimiwa Rais amewahi sana kwenda Urusi kipindi hiki, Mheshimiwa Rais sijui amekuwaje, Mheshimiwa Rais sijui amefanya nini, oh, asingeenda ujue, sijui Rais Putin sijui anakuwaje kuwaje, sijui Venezuela, mambo mengi sana. Sasa unashangaa anayekushauri huyu ni nani? Lazima mtu mwenye akili timamu ujiulize, sawa, huyu anayenishauri ni nani? Huyu ndio mtu ambaye hanitaki. Huyu ndio mtu ambaye kila siku anapita mitandaoni kunikashifu. Leo ananishauri kuhusu Urusi. Kwa hiyo unajiuliza tu, ukiona mtu ni adui yako anakushauri, jua anachokushauri ni ujinga, unaachana nacho. Kwa hiyo lakini ukiona anakushauri kitu adui yako, jua anachokushauri umefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi Watanzania wa kawaida ambao ni wazalendo na ambao tuko kwa ajili ya nchi yetu, tuko kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, amefanya kitu kikubwa sana. Yaani ukiona hawa wahaini wanalialia, amewahi sana kwenda Urusi, nikagundua kumbe Mheshimiwa Rais ameona mambo mengi sana muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo manake Urusi, yani kitendo cha rais kwenda Urusi ni fursa kubwa ambazo zinaenda kufunguka, na ndio maana nisema Mheshimiwa Rais hajaenda kwa ajili ya kustopisha wale wahisani wetu. Mheshimiwa Rais ameenda kutafuta fursa nyingine za zaidi, na viongozi wote makini wanaangalia fursa ni nchi gani ambazo zina teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na tunapoona hawa manyang'au hawa wahuni hawa wahaini wanapigapiga makelele, tunashukuru na tunasema Urusi ni sehemu muhimu sana kwa maendeleo na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunapongeza sana Mheshimiwa Rais na sisi wazalendo, wachambuzi huru na vijana wako na wengine wanatuita chawa chawa wako, tunakupongeza sana kwa ziara nzuri ambayo haya wahuni wanaotumika na mabeberu wamelia kama wameng'atwa na nyuki. Yaani ukiona umerusha jiwe usiku afu unasikia kuna kilio huko, ujue limempata. Kwa hiyo nchi ya Urusi ni jiwe la usiku, limepata wahaini, limepata wahuni, limepata wachoma nchi yetu, limepata wasanii, limepata wale ambao tume jinai inaenda kuwatia ndani. Na ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Urusi ni ziara ambayo imelenga kupanua fursa na sio ziara kwa ajili ya kubadili washirika wetu wa maendeleo ambayo ni Umoja wa Ulaya na Marekani. Kuna vitu vingi sana ambao Wamarekani wanafanya, wanasaidia katika taifa letu kupitia miradi ya AGOA, kupitia Millennium Challenge, lakini naona imesimama simama, lakini naamini tutaenda vizuri. Lakini nitaka kuzungumzia rais anachofanya ni kutafuta fursa mpya. Kwa Watanzania wa kawaida wanatakiwa wajue rais anachofanya ni kutafuta fursa mpya. Hajataka kubadili washirika wetu wa maendeleo, bali ni kupanua fursa. Hasa safari yake ilikuwa ni safari katika miji ya Moscow na St. Petersburg nchini Urusi. Ni safari za kiuchumi.
Zilikuwa ni ziara kwa ajili ya kuangalia masuala makubwa ya teknolojia, ziara ya uwekezaji, ziara ya elimu, ziara ya biashara, ziara ya ajira, lakini ziara ya kusaka masoko mapya ya bidhaa Tanzania. Tanzania tunafanya biashara nyingi na tuna masoko makubwa sana kwenye nchi za India. Tuna masoko makubwa sana nchi za Ulaya, Marekani, sawa. Lakini sasa Mheshimiwa Rais anatafuta masoko mapya ya bidhaa. Je, Warasha wanapendelea nini? Ukienda kule India wanachukua njegere, wanachukua kunde, wanachukua hizi kunde kunde hizi kunde kunde wanachukua sana nchini kwetu. Lakini vyakula wanachukua. Kwa hiyo rais anaenda kuangalia, je, Tanzania tuna hizi wakulima wetu, wafanyakazi wetu wana vitu kama hivi. Je, Urusi tutapata fursa gani? Ndiye alichokuwa ameenda kufuata, kuangalia fursa pamoja na PhD yake, lakini vile vile alikuwa ameenda kuangalia fursa na nchi kama Urusi. Wewe fikiria, mind you, rais katika marais sita, rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye alienda Urusi. Alienda mwaka 1969. Manake is 57 years back. Rais Samia ndiye ameenda mwaka 2026. Kwa hiyo tunampongeza sana, na anaenda kwa ajili ya kuangalia namna gani atasaidia vijana hawa wa Kitanzania. Vyuo vya Tanzania vinatoa watoto wetu. Kwa hiyo kwanza tunaenda kuangalia win-win situation na watoto wetu wataweza kunufaika vipi na nchi ya Urusi ambayo ina teknolojia kubwa sana. Maisha ya sasa hivi ni akili iunde teknolojia. Kwa hiyo rais wetu mpendwa kazi yake ni kujaribu kuangalia fursa na kusaidia taifa. Kwa hiyo tunampongeza sana. Wale wanaopiga kelele, oh, sio sasa angetakiwa, uongo nye. Maadui zetu mnatushauri. Huwezi kushauriwa na adui yako. Adui wako akikushauri unaona imempiga sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tunapongeza sana baada ya maadui zetu kutandikwa. Nimejaribu kuangalia mitandao ya kijamii tena, hasa wale baada ya kuona masuala ya Urusi. Rais ameenda, ameshafanya vikao Moscow, ameshafanya vikao St. Petersburg, majiji yale, na amehutubia. Oh, Mheshimiwa Rais ameuliza swali, ameshindwa, sijui nini na nini. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza yuko nchi ambayo muda wa kuongea Kiingereza sio sana. Urusi. Rais wa Urusi aongee Kiingereza, anaongea Kirussia. Sasa rais akaona swali aliloulizwa ni vizuri wa Tanzania wa kawaida, kwa sababu wao wana vile vitafasiri vile, wamevaa vitafasiri vya kile kinachoongelewa. Wote walikuwa wamevaa vile vitafasiri. Akaona it's better aongee Kiswahili, ndio maana akasema naomba ni switch from English to Swahili swali lako. Lengo ni sisi wa Tanzania tuelewe Mheshimiwa Rais anazungumza nini. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amezungumza kitu ambacho nasema kuna viraza ambao hawajui bunge la Ulaya limefanya nini pale. Zile ni kamati, watu 88, wabunge 88. Na katika wale wabunge 88 wa bunge la Ulaya wa kamati zile 27 walibaki silent. Sasa bunge la Ulaya lina watu 700, lina wabunge 700 au unazungumzia 88. Kwa hiyo taratibu bado zinaendelea, lakini mtu ambaye mnamuona all the time anaizungumzia Tanzania, all the time anazungumzia ni David McAllister. All the time. Kuanzia na kuanzia na kuanzia na kuanzia ni David McAllister, David McAllister, David McAllister, David leo Bongozozo, David McAllister. Every David McAllister, David McAllister, ngoja niwaambie watu ambao hawamjui. David McAllister ndiye anamlea mke wa Lissu Ubelgiji. Yaani David McAllister ndiye anayemlea mke wa Lissu Ubelgiji. David McAllister Ndiye amempa nyumba mke wa Lissu na ndiye alimpa nyumba Lissu na ndiye anamtumia Lissu kuhakikisha anataka kusabotage taifa la Tanzania. Wako maswaiba wawili, yuko David McAllister na Joseph Stephen hapa. Hawa watu hawa ni hatari kwa taifa la Tanzania na wote ni viongozi wa IDU. IDU haina mahusiano na Chama cha Mapinduzi hata kidogo, hata kidogo. Watu mwelewe, pamoja na hizi taasisi za bunge la Ulaya, si Senate za Marekani, lakini kuna chombo chao, yani sijui niseme nini, yani maana yake, let's say hivi, niwape mfano ambao mtaelewa. Yani inatokea Chama cha Mapinduzi alafu kina jumuiya zake tatu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake, jumuiya ya halafu huko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba hicho cheo hakimu, unasikia kuna kitu kinaitwa mwenyekiti wa wenye viti, nao wana taasisi yao nje. Sasa hiyo ndio IDU. IDU ni kataasisi ambako ni vyama vyote vya mlengo wa kati kulia, ambayo CCM ni mlengo wa kati kushoto, ambavyo ndio vyama vya Republican, ambavyo ndio vyama vya Christian Democratic Union, chama cha Kikristo, vyama vya Conservative, vyama kama hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alisema naomba ni switch from English to Kiswahili ili Watanzania waelewe, lakini hata rais wa Putin aongee Kiingereza. Kwa hiyo alitaka translator zile kwa sababu zipo zitaendelea kufanya kazi yake.